Okay, mambo vipi Tanzania, Arusha, Chuga ni aje bana? Mimi naitwa presenter_YG, hapa ni STL Media Tanzania. Asante pia kwa kutazama, usiache kusubscribe, kushare na kulike pia. Bana, katika kupita pita zangu bana, leo tumedondoka Sakinade Noise Maker Production, moja kati ya studio ambaye bana ni baba, naweza kusema ni baba na ni mama pia hapa KA Town. Tumekutana pia na mmoja kati ya mtu ambaye yuko pale jikoni anaitwa Lick Touches. My brother.
Yeah man.
Mambo ni aje bro?
Shwari, mambo vipi?
It's been a long time.
Bana, kweli lakini tunashukuru Mungu uzima, tuko salama kabisa.
Yeah man. Nakubali.
Moto tunalia.
Mishe zinaendaje lakini?
Fresh kabisa.
Yeah man.
Yeah man.
Game ya A-Town sasa hivi imechangamka, mji umechangamka sana bro.
Ndivyo tunavyotaka na tunataka iwe hivyo zaidi na zaidi kwa sababu tumekuwa tukitupiwa mpira sana watu wa mikoani kwamba hatufanyi vizuri, hatutoi wasanii.
Si ndio bana? Yeah man.
Kwa hiyo unavyoniambia kwamba game imechangamka ni kitu ambacho pia tunakitamani na tunakitaka na tunatamani iwe zaidi ya hivyo ambavyo wewe unatamani iwe.
Yeah. Okay. Yeah. Sawa sawa.
Yeah man.
Nikupongeze pia kwa production kali, magoma makali pia yanatoka, si ndio bana eh? Kwa A-Town pia una kitu gani cha kuambia labda wasanii ambao labda ni upcoming ambao sasa hivi wanatamani labda kufanya kazi na Lick Touches?
Wakaribie studio tufanye kazi kwa sababu kikubwa sasa hivi tunachokiangalia, muziki umeshakuwa ni biashara kubwa sana.
For sure, for sure.
Kwa hivyo hata tunavyosema tunahitaji wasanii ambao tunataka kufanya nao kazi, sio tu hivyo bali tunahitaji wasanii ambao wana uwezo mkubwa na wana uwezo wa kudeliver kitu mtu akisikia akakipenda.
Yeah. Okay.
So kwa upande wangu nahitaji sana wasanii ambao wana talent.
Wana talent.
Yes, ambao wana uwezo ambao tukiingia studio tukitengeneza wimbo tutatoa kitu kikubwa na jamii itapokea nyimbo kwa ukubwa zaidi.
Okay.
Yeah man.
Soko la Tanzania na Chuga kwa ujumla, si ndio bana? Unajua upepo sasa hivi balika, kuna masingeli, kuna matrap, unaona kama wasanii wako wengi, wengi wamechange, akina Fido, akina nani, sio bana? Vipi lakini kuna haja ya wasanii kuzidi kutafuta flow mpya kwa ajili ya kibiashara zaidi pia?
Mziki nao unaenda kwa kubadilika, na ndio maana umeona umesikia nyimbo sasa hivi zinatoka tofauti tofauti sana, na singeli of course inakuja juu na inafanya vizuri, which ni kitu poa kwa sababu tumekuwa kwenye mziki wa aina moja kwa kipindi kirefu hapa miaka ya nyuma. Tumekuwa tumekamatwa sana na mapiano na nini, lakini so far singeli tunaona inapewa nguvu, vijana wanafanya vizuri na ni mziki pia ambao unatutambulisha sisi kama taifa la Tanzania. So ni saundi yetu, tunachotakiwa ni kufanya maboresho kadri ambavyo tunaendelea kuifanya maboresho yakuwe, watu waongezeke, mziki uendelee kufanywa ili uende kututangaza kimataifa zaidi ya hapa.
Okay. Yeah. For real. Yeah.
Yeah man.
Bado kuna zile changamoto za studio, kama msanii anakuja bado hajajipata, unaanza kumset ya kwamba yo nafikiri nitakuwa ukae hapo ukae pale.
Hizo haziwezi kuisha, yani kinamna yoyote, hata mziki uweje.
Okay. All right.
Na kwa bahati nzuri au mbaya, wasanii wa namna hiyo wanakuwa wamejipanga kweli kweli. Yani yeye yuko radhi ya kulipe cash au mara mbili ya kazi ya price ambayo wewe unafanya, as long as tu yeye arekodi.
Okay. Sawa sawa.
Unaelewa? Lakini mara nyingi huwa anawapa ushauri ambao utawajenga zaidi. Kwa ambaye anakuwa anasikiliza itamsaidia, kwa ambaye anaona kama mimi nambania, hiyo itaendelea kumwangusha, kwa sababu ni ushauri wa bure ambao unakupa, kwa sababu ningeweza kuchukua hicho kiasi cha fedha ambacho unanipa nikakufanyia, alafu and then what, kwa sababu mwisho wa siku kazi ambazo tunazifanya ziko kwenye viwango vya juu sana.
Okay. Okay.
Kwa hiyo kazi inapokuwa inatoka noise maker iko kwenye kiwango cha chini na msanii hajafanya vizuri, hiyo ni sifa mbaya inarudi kwa producer na kwa studio kwa ujumla.
Yeah, for sure. Okay.
So waga na washauri kwamba katika kitu ambacho umekiamini kufanya, amini katika kupewa maelekezo, amini katika kufanya marekebisho sana ili kupata kitu kizuri.
Sawa sawa.
Yeah man.
A-list ya wasanii unaokubali kutokea A-Town kwa sasa hivi.
A-Town, Fidovato, Blacklist wanakuja vizuri. Kuna Dush Boy anafanya vizuri, Omi Msomi, yes, namkubali.
Msomi,
Zedi Wadi, yes, kuna Trixie, wanafanya vizuri.
Zidiwadi, Trixie,
Kuna Tanya,
Tanya.
wanafanya vizuri na wengine wengi.
Sawa sawa.
Arusha sasa hivi tumekuwa na vipaji vingi na watu wengi tofauti tofauti wameibuka.
For sure.
Na ndio maana ukiniambia nitaje top 5 ya wasanii itanipa shida kidogo kuwataja wote. Kwa hiyo itanibidi nikwambie nipe 10 au 20 ili uendelee kuwasikia tu ambao wanafanya vizuri.
Yeah. For sure.
Lakini hao ni baadhi ambao nimewataja wanafanya vizuri na kwa upande wangu wana kitu kikubwa sana.
Okay. Sawa sawa.
Yeah man.
Neno moja kwa mashabiki ambao pia wanakuwa wanaangalia Lick Touches.
Kikubwa ni kusupport mziki wa Arusha, wadau, makampuni ambayo yanahitaji kuinvest kwenye mziki.
Yeah man.
Niwaambie tu kabisa kwa sasa hivi mziki ni kitu kikubwa, ni biashara kubwa.
Tumekuwa tukipata malalamiko mengi kwamba kwa nini makampuni au kwa nini watu ambao binafsi tunafahamu wana uwezo, kwa nini hawawekezi kwenye mziki? Wanaogopa kwa sababu wanahisi labda tukiwekeza fedha kwenye mziki tunaweza tusirudishe hela yetu au tusipate hata na faida. Lakini kwa miaka ya nyuma hiyo kidogo ningeisemea sana, lakini kwa sasa hivi mziki umekuwa na uwanja mkubwa wa kuuza mziki. Kuna digital platforms za maduka tofauti tofauti ya kuuza mziki wetu. Lakini kwa mimi na insist tu kwamba waendelee kuwekeza kwa sababu vipaji ni vingi sana, vinafanya vizuri, naamini kabisa vikiwekezewa nguvu, vikafanyiwa promotion kubwa, na sisi tutaonekana kama watu wengine ambavyo wanaonekana.
For sure.
Yeah man.
Great sana, hiyo point kali sana. Na mbali na producer pia unaimba pia ni mwanamuziki, si ndio? Wanasema ita kwamba maproducer huwa mnajipendelea sana katika production zenu.
Hiyo sentensi haijakaa sawa sawa, lakini kwa mfano mimi nyimbo zangu natamanigi sana nipate mdundo wa producer tofauti na mimi. Yaani sitaki kujisikia ladha yangu mimi, nataka kusikia ladha tofauti ili inipe mzuka. Mimi naweza nikafanya ndio nikafanya vizuri, lakini nikipata beat ya producer ambaye ni noma, akanipa beat ambayo ni kali na mimi nikafanyia, basi inakuwa ni kitu kikubwa. Ni kama mimi nimeenda studio, kama msanii nimeenda studio kutengeneza beat kwa producer afu nikafanya. Hiyo inakuwa inanipima vizuri zaidi. Lakini pia kwa mimi kufanya kutengeneza beat na kurekodi, pia nafanya vizuri, lakini napendaga sana mara nyingi midundo yangu nifanye na producers tofauti ili nipate kitu pia tofauti. Yeah man.
Bana Lick bana, nimekutoa kwenye kazi, mimi nikushukuru sana kwa time yako. Kwenye mitandao ya kijamii unaenda kama nani?
Boblim TZ Instagram, lakini TikTok pia Boblim_TZ. Lakini kwenye mtandao wa X pia ni Boblim. Lakini kwenye upande wa producer kwenye akaunti ya Instagram natumia Licky Touches.
Lick Touches.
Yeah man.
Bana, big time sana brother.
Respect sana.
Nashukuru bana.
Respect sana.
Haina noma. Bana, STL Media Tanzania tulikuwa tuko Noise Maker Production, anaitwa Lick Touches, mimi naitwa YG. Usiache kusubscribe hapo chini, unyama ni mwingi, si ndio bana? Until next time. Yeah man. Cheer.